Ndugu yangu Mwamlima, mbona hapa sasa hivi kuna tatizo kwani?
Sio kuna tatizo. Nimekuja hapa kumtafuta Bibi Ndilo, lakini sijamkuta. Maana namtafuta kila sehemu hapa simuoni. Sijajua hata alipo yuko wapi.
Nahisi atakuwa bado hajarudi kwa sababu kuna kazi nilikuwa nimemtuma. Hata mimi pia nimekuja hapa kwa sababu yake yeye mwenyewe, nina shida naye. Sasa nashangaa hadi sasa hivi hajarudi, sijajua atakuwa amekwama wapi.
Sawa mkuu. Mimi kuna kazi nilikuwa naifanya na Bi Ndilo. Ndio maana nikaja kumtafuta Bi Ndilo sijamkuta. Ila mkuu, mimi nilikuwa na shida, nataka unisaidie.
Ni shida ipi hiyo? Nieleze, na uwezo wa kukusaidia.
Sawa mkuu, shida yangu mimi ni kubwa, haiwezi kuelezeka hapa kwa sababu imefika sehemu mimi sasa nishachanganyikiwa, sielewi nifanyeje. Naona baadaye itakuja kunitafutia matatizo kwa sababu naona ni kazi nzito sana mkuu. Hili jambo sio la kuongelea hapa, ila tutoke nje ya hapa tuende tukaongelee huko tunapokutaniana.
Haina shida, usijali, tutazungumza na tutayamaliza.
Sawa mkuu, nilikuwa naomba unisaidie, maana nilipofikia ni pabaya. Nisaidie mkuu, hiyo ndio ombi langu mkuu.
Sawa sawa.
Sawa.
Halo mume wangu.
Niambie mke wangu.
Sasa hivi?
Salama tu. Kwema huko?
Kwema, habari za huko?
Huko namshukuru Mungu. Sijui wewe huko.
Kwema, mko wapi?
Kwa sasa tupo Chalinze hapa. Tumeshaanza safari.
Kwa hiyo mshaondoka hapo?
Yeah.
Haya basi sawa, mimi nilikuwa nataka tu nijue mmefikia wapi.
Haya mke wangu, usijali.
Haya, safari njema.
Haya mke wangu, nakupenda eh.
Kwenda pia mume wangu. Haya, bye.
Mama, naomba niende dukani hapo kanichukulie uji mbili.
Haya, haina shida.
Ah, changamka kidogo.
Mwanangu, mwanangu.
Ndio hivyo mkuu, haya ndio yaliyojiri, na pale uliponikuta pale ndio nimetoka kwa Dokta Mshamba, umenielewa? Kakataa kata kata kumwachia yule mtu. Mpaka sasa nakuomba mkuu nisaidie, kwa sababu inafika sehemu sielewi alichoniambia, mpaka mimi naogopa. Naona mtihani anaotaka kunipa ni mkubwa, naomba unisaidie.
Hilo ondoa shaka, kwani hata Bindiru alinieleza hilo hilo swala. Sasa madamu umekuja umelizungumza tena, kama unanikumbusha, hilo halina shida kwangu, hilo litakwisha na ninalimaliza, kwa sababu yule ni bado ni mtoto mdogo sana kwetu, hawezi kulifanya hili jambo kama vile analichukulia kama anatuweza. Na umenifikishia ujumbe tena, hilo ondoa shaka, halina shida na limekwisha. Maana yule mimi kwangu ni mtoto mdogo sana, hawezi kunifanya chochote kwa sababu yupo hapa. Ninaweza kumfanya lolote ninaloliweza, sijui umenielewa? Kwa hiyo ondoa shaka, shusha pumzi, tuweze kuifanya kazi.
Sawa mkuu, nashukuru kwa hilo. Naomba Mungu atusaidie tumshinde Mr. Mshamba. Naomba msaada wako.
Kama nilivyosema, yule ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunifanya kitu chochote. Niachie mimi, hiyo kazi nitaifanya na itakwisha kama ilivyo. Kwanza hapa saizi tunaondoka mimi na wewe, tunaenda huko huko uone ninachoenda kukifanya, alafu atajuta kwa nini kaingia katika himaya yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nashukuru kwa hilo. Najua wewe ndio kila kitu. Najua kila kitu ndio unachokifanya wewe na kila kitu nakielewa. Naomba unisaidie kwa mganga Mshamba tumkate kilimilimi, maana Mshamba ananichanganya, ananitisha, ananihangaisha, sina raha. Najua tukifika huko tutamuonyesha.
Haina shida.
Sawa mkuu, nashukuru kwa hilo. Naomba Mungu atusaidie tumshinde Mr. Mshamba. Naomba msaada wako. Tuko pamoja.
Usijali.
Sawa.
Hai. Wewe njoo njoo. Haya, unaenda wapi?
Langu mzungu we.
Ndio mimi. Haya, nipe langu.
Bado kwa wapi huku?
Hilo najua mimi, nipe langu.
Sasa dada, unajua mimi ukweli haki ya Mungu ya hapa. Dada langu mimi nakuja nyumbani. Nafunua pazia namkuta Asmani mfupi. Mimi nikajiuliza, huyu Asmani mfupi, je, Shabani mrefu yuko wapi?
Haujamuuliza.
Sasa sijapata jibu, lakini sio issue. Mimi nilikuja kweli, lakini
Sawa, nipe hiyo hela. Tuleta hela au?
Hela. Sikiza.
Anza mistari yako. Nipe hiyo hela bwana wewe.
Kila saa dada, hiyo sio mistari. Sikiza kwa mimi. Wewe msingi ndio tutakuwa ukifanya. Usiwe na nyumbani. Mimi hela nimeacha nyumbani kwangu. Sawa? Na nikifanya hela pale nachukua hela nakuletea nyumbani.
Wewe unajua usitaki kunichanganya. Wewe si unajua mimi matatizo nilokuwa nayo.
Kile kifaa nimekuja nacho.
Ah, kile kifaa eh?
Eh.
Basi haina shida ndugu yangu. Ngoja niende nikakufungie faster ili uondoke na gari lako.
Hiyo iko ndio kitu ambacho mimi nakitaka kwa sababu muda mrefu nimekaa chini sijafanya kazi.
Kweli kabisa.
Na mimi bila kufanya kazi mambo yangu hayaendi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho ninachokihitaji mimi ni utendaji wa kazi ufanye kwa haraka ili mradi mambo yangu yapate kwenda.
Basi usihofu ndugu yangu.
Alafu hata sawa, nimekutana na Chengae.
Eh?
Unaelewa lakini?
Ndio najua.
Sasa hebu nipe bwana hiyo hela, acha masiala bwana na wewe. Yaani kila mtu anachukulia masiala tu.
Sasa najua, lakini sasa dada, uko sijatembea hela.
Sasa kwa hiyo hela iko wapi?
Sina kukosa nyumba. Nimeweka ndani. Sio kakako mimi ninavyokuona dada yangu. Nitembea hela tena kwa makibu wako.
Kwa hiyo hela iko wapi?
Ipo nyumbani.
Ipo nyumbani.
Eh.
Utaniletea au nipate?
Mimi hapa nakuletea.
Uifani kaifani.
Najiletea mwenyewe dadangu mzungu.
Eh.
Hata Mungu nakuachia.
Au sio?
Eh.
Sasa usilete.
Dadangu yo. Ungejua yo. Ungejua wewe. Wewe vitu sige baya. Ai, dadangu akili mzungu lakini nitakuzungusha. Wewe jana nimepigwa ngeta na wanaume. Wamebeba hela, wameseparasi. Japo hapa kamwimbili.
Na
Chengaa yule ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwenye kampuni moja.
Ah, yule jamaa yule.
Eh.
Umekutana naye wapi ndugu yangu?
Katika pilika pilika za kufuatilia kile kifaa nikakutana naye.
Eh.
Eh.
Anasemaje?
Ah, yule bwana hana mengi ila tu kaniambia sasa hivi kuna kampuni yupo.
Eh.
Unaona bwana? Akaniambia tu huko ndo anafanya kazi zake.
Ah.
Eh.
Do. Basi sawa ndugu yangu, usihofu. Ngoja basi mimi niende kule nikafunge fasta ili uanze na safari yako.
Hilo ndio jambo la msingi.
Basi haina shida ndugu.
Hilo ndio jambo la msingi.
Wala usihofu kwa hilo bosi.
Basi sawa.
rudi wapi?
Asante mama. Mama,
Ndio mganga.
maana ya kukutuma udi,
Ndio.
nilichokiona mimi kutokana na mwili wako hauko sawa, ni mwepesi mno, ili asije kuwa matatizo zaidi. Mimi nimeona
Sawa. Mimi nakusikiliza wewe tu mganga.
sawa. Naomba uingie ndani, mimi naandaa dawa kidogo. Sawa
Basi sawa.
sawa.
Mkuu, imeshindikana vipi kuto kuingia pale kwa Dr. Mshamba? Na wakati wewe umeniambia kila kitu hapo unamweza. Kweli nimeamini mkuu Mr. Mshamba ni mganga.
Kimya wewe, unaongea nini? Wewe unajua ni nini amekiweka pale? Mimi nilishakijua tokea kabla hata hakijafanyika na wala hatujafika. Yule ameweka zindiko zito sana pale. Wewe mwanzo ulifanikiwa kuingia, lakini kwa sasa hivi hatutaweza kuingia. Sikiliza nikwambie, kuna kitu nitakachokifanya hutokuja kujisahau katika maisha yako. Ninakwenda kilingeni kwangu, nina kitu nimekihifadhi, nitakavyokichukua kile kitu kimoja tu atashangaa. Yaani nitamfanyia kitu ambacho hakuna mganga wa aina yoyote anaoweza kupingana na mimi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Mimi niko pamoja na wewe mpaka tuone Dr. Mshamba tumemwangusha kwenye himaya hii na tuachie ule mgonjwa wetu. Mimi na wewe ni kitu hichi kimoja, na kusikiliza mkubwa wangu. Ni hilo tu mkubwa, ombi langu, tufanye kazi, Mshamba aachie ule mtu wangu, sina lingine, na aache majivuno kujisifu kama yeye anaweza, na ule mkanda aliovunja funga pale tuvunje.
Hilo limeisha, ondoa shaka. Kama nilivyokuambia mwanzo, ninaenda kufanya ninachokijua mwenyewe. Atajuta yule katika maisha yake, kwa nini kanivaa.
Mwanangu, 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 mwanangu. Zama za zamani kuchaguliwa mchumba za kale, siku hizi utelezi kama tope la kambare. Baba nipe uhuru, nimependa mairinga, kiswaswadu mshirika wako, sitaki kupiga manyanga, nakimbiza mbawa mikunguru, uchawi wako na upinga, sinirisishe kibuyu, ungari nyumba umejenga,